Kiwango cha sasa cha maji safi nchini kikiwa asilimia 72. Serikali ya kitaifa sasa inatazamia kujenga jumla ya shilingi bilioni 300 katika juhudi za kuweza kufikia asilimia 100 ya huduma ya maji katika kipindi cha miaka 6. Katibu katika Wizara ya Maji Julius Korir amesema kuna miradi mbalimbali katika sekta ya maji inayotolewa na sekta binafsi kwa ajili ya uwekezaji huo utakaowafaa wa Kenya. Akizungumza kwenye hafla ya kuzindua mashine mpya ya uchimbaji wa maji kwa bei nafuu, Korir amesema kufikia mwaka 2030 serikali inapania kila Mkenya awe na maji safi ya matumizi, shughuli ambayo itagharimu jumla ya shilingi trilioni 1. Mkurugenzi wa mradi huo wa uchimbaji maji ya bei nafuu Mike Anderson kwa upande wake amefichua kuwa tayari teknolojia hii imeshuhudia visima viwili vikichimbwa katika kaunti za Migori na Kisii, wakisubiri vingine viwili katika shule mbili katika kaunti ya Kisumu.
Of Kenya for giving us an opportunity.
Women.
So such initiatives that we are witnessing here today is part of the role of the private sector in ensuring that water coverage is accelerated in the country. We have launched a PPP program where we have a number of projects. As we are talking about 10 water projects are ongoing, are at various stages of evaluation with a view to awarding them to the private sector so that they can implement and then sell the water to the water service providers and they recoup their investment. We are at various, I think we have one in for Malindi, we have another one for the entire coastal, we have another one for Nairobi, and also another one for Nakuru. And all these are going on at very good pace, and we hope before the end of this year we will be groundbreaking maybe 2 or 3 water under PPP program.
We have several village drill crews already operating in Kenya. And this week we're going to be in Kisumu. We're drilling 2 wells at schools. And these drill crews are Kenyan operated, and they have the ability to do 2 to 3 boreholes per month. So with this new technology, we'll be able to bring really low-cost boreholes to even extremely rural and extremely poor areas. And we're very excited about the technology, and a well-trained drill crew can do 2 to 3 boreholes every month. And so we're hoping to get more and more trained drill crews drilling boreholes all across the country.
Na mtazamaji, tukitoka huko kwa sasa.